Amesimama katika kile kiwango kwa muda mrefu, either in different aspects of life. Unaweza kuwa umestagnate, but now you have been asked to move to the next level. Bwana asifiwe. Kuna force ambayo sasa imekuja kukuvusha, kukupeleka kwenye kiwango kingine. Bwana asifiwe. Nimesema moving to the next level inaweza kuwa in different aspects. It could be financially, it could be spiritually, it could be health-wise, or in any other aspect of your life. You are asked to move to the next level. Bwana asifiwe. Mwaka huu ni mwaka wa sisi kwenda kwenye kiwango kingine. Proverbs chapter 4 verse 18. Proverbs chapter 4 verse 18. The Bible says, the path of the righteous is like the first gleam of dawn, shining ever brighter till the full light of the day. Naomba nisome King James Version. Inasema, but the path of the just is as the shining light that shineth more and more unto the perfect day. Aliye na Kiswahili atusomee.
Kiswahili inasema hivi, Mithali 4 mstari wake wa 18. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Nataka tuangalie maneno manne. Jambo la kwanza, the path. Kiswahili nasema njia. Bwana asifiwe.
Amina.
Njia tunavyojua inaweza kuwa na different definitions. Of course, under different dimensions inaweza kuwa na maana tofauti kulingana na vile unavyoiangalia. Jambo la kwanza, njia, it is where people follow. It is where vehicles follow when they are approaching their destination. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mahali ambapo watu hufuata ama magari hufuata wanapoelekea kwenye ukingo, wanapoelekea kwenye makusudio yao. Bwana asifiwe.
Amen.
That is the first definition of the path. Definition ya pili inaweza sema kwamba it's a life journey. It is a life journey. Your path in life, like your career or personal growth, career yako, kila ambacho unafuatilia ama umekisomea, pia it can be called your path of life. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya tatu, the way you are heading or a course of action. Hallelujah. The last definition on a spiritual aspect or context, it is a way of living, following God's will like the path of righteousness. Jinsi Mkristo anavyoishi, njia ambayo Mkristo anafuata katika kumkaribia Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika kumwendea Kristo. So when we say that you are meant to move to the next level, lazima kuwe na njia unayofuata. Haleluya. Katika Biblia imetuambia, imetaja mambo hayo manne, kwamba jambo la kwanza imetaja path, njia ambayo unapitia unapoenda kwenye level nyingine. When you go to the next level, you must have a path to follow. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na njia itakayokuelekeza kwenye level yako, kwenye kiwango kingine. Jambo la pili imetuambia the just.
It is not everybody to go to the next level, but it is only the just, it is only the righteous. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba njia ya wenye haki ni kama taa ing'ayo, ni kama mwangaza ing'ayo. Haleluya.
Amen.
So wale ambao mwaka huu wamepangiwa kwenda kwenye level nyingine ni wale watakaotembea kwa njia ya haki, ni wale ambao watachagua kutembea kwa njia ya Mungu, wale ambao watachagua kuachana na njia ovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu imesema shining light. Katika njia yako unapoelekea kwenye hatua yako, hatua ambayo Mungu anakusudia, lazima uangazie na mwangaza wa Mungu. Maana ukikosa mwangaza utaanguka. Ukikosa mwangaza hutajua mahali njia yako iko. Ukikosa mwangaza hutapotea njia. Bwana asifiwe. Ndiposa tunaambiwa lazima mwangaza ituangazie, lakini si mwangaza tu. Biblia inasema shining light that shines more and more. Bwana asifiwe. Mwangaza ing'ayo, si mwangaza inayong'aa na kuzima, mwangaza ambayo inang'aa na kuendelea kung'aa. Na kinakuelekeza wapi? Mwangaza hii inakuelekeza into a perfect day. Biblia inasema mchana ulio mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. So hayo ndiyo mambo manne ambayo tunatakiwa kuangalia, kwamba njia ya Mkristo lazima iwe na mwangaza, lazima uangaziwe njia yako ili uweze kufikia kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
So you will not be able to reach or to move to the level that God intends in your life unless you walk in light. Bwana asifiwe. Unless utembee katika mwangaza wa Mungu. Maana Biblia inasema mwangaza inakusaidia katika kuangazia njia yako, katika kuangazia maisha yako. Maisha yako yanapoangaliwa na watu, wacha yaangazie kusudi na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Njia ya mwenye haki imeng'aa, maana imeangaziwa na mwangaza wa Mungu. Inakuelekeza kwenye siku iliyokamilika. A perfect day in your life. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hii ni siku ambayo sote twaisubiri. Siku hii ni siku ambayo sote twasubiri. Siku iliyokamilika. Siku ambayo imejaa baraka za Mungu. Siku ambayo imejaa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Ili tukaweza kufikia yale ambayo Mungu anataka sisi tufikie, lazima tutembee katika njia ya Mungu iliyojaa mwangaza tele tele. Bwana asifiwe. So when you are told to move forward, it is basically kwenda mbele. Moving to the next level is going forward. It is not a backward level. Bwana asifiwe.
Amen.
Si level ya kurudi nyuma, lakini kusudi la Mungu ni kutupeleka kwenye level ya mbele. Bwana asifiwe. Katika masuala yako ya kiroho unapelekwa level ya mbele. Katika masuala yako ya uchumi lazima unapelekwa level ya mbele. Katika masuala yako kiafya unapeleka level ya mbele. Bwana asifiwe. That is the intention of God this year in our life. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ndio kusudi la Mungu mwaka huu kwa maisha yako na mimi. Kwamba haijalishi tumeishi maisha ya namna gani, lakini twatakiwa tuisimame kwa imani, tukijua ya kwamba Mungu anakusudia kutuvusha na kutupeleka katika level nyingine, katika kiwango kingine cha imani, katika kiwango kingine cha kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe.
Moving to the next level could also mean someone has been called for something more or greater or bigger. Umeitwa kwenye kusudi iliyo kubwa. Umeitwa kwa sababu ya jukumu iliyo kubwa. Kuna kazi kubwa ambaye Mungu amekutegea. So anakutaka wewe uachane na kile ulichokuwa unafanya na uende kwa sababu ya that divine assignment. So ili kwamba ufikie assignment ya Mungu, lazima ukubali to release kila kitu ulichokuwa unabeba. Maana hicho kitu kitakupea mzigo ukose kufikia kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Whatever it is, know that moving to the next level requires change. Kwenda kwenye hatua nyingine yahitaji kubadilishwa. Lazima tabia yako ibadilishwe ili uende kwenye level nyingine. Lazima ukubadilishe tabia yako. Fikira zako lazima ibadilishwe. Mawazo yako yanayokuambia kwamba huwezi wewe lazima yabadilishwe. Bwana asifiwe. Kiwango chako cha imani lazima kibadilishwe ili ukubali kwenda katika level nyingine. Everything in your life must be changed for you to accept to go to the next level. Bwana asifiwe. It must change. Moving to the next level in a spiritual sense, it is about growing in faith and walking closer to God. Tumesema tukiongelea kukua, kupelekwa ama kwenda kwenye hatua nyingine, kwenye kiwango kingine, lazima pia uhusiano wako na Mungu uendelee kukua. Lazima pia kiwango chako cha imani kiongezeke. Bwana asifiwe. Ukiishi kwenye imani, utakubali kuacha marafiki ambao huenda amekufanya umestagnate kwa maisha yako. Utakubali kuacha starehe ambazo imekufanya ukastagnate kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
There are some behavior ambayo imekufanya wewe umekosa kusonga mbele. So lazima uachane na hiyo, maana Biblia inatuambia kwamba in a spiritual sense lazima change must be felt in you. Change of behavior, change of friends, change of your thinking lazima ibadilike. Mawazo yako yabadilishwe. Kuna wakati umefikiria kwamba utaweza kusogeshwa kwa sababu ya misingi yako, lakini tunaambiwa lazima ubadilike ili ukaweze kwenda kwenye level nyingine. Bwana asifiwe. Hallelujah. You must accept change in your life. Let's read the book of Psalms. Psalms chapter 84, verse 5 to 7.
Inasema hivi, Zaburi 84 mstari wake wa 5.
Yes.
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. 7. Huendelea toka nguvu nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaongelea kumtegemea Mungu. Biblia inasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwa Bwana. Nimekuja nikuulize, chanzo cha nguvu zako ni nani? Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba heri huyo ambaye nguvu zake inatoka kwa Bwana, na njia ziendazo Sayuni Moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchemi, naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Bwana asifiwe. Nguvu zako zikitoka kwa Bwana, kuna baraka ambazo za kungojea wewe. Kuna neema ya Bwana ambayo inakungoja wewe kwa sababu umesurrender kwa Bwana. So this year, for you to move to the next level, you must accept to fully depend on God, to fully surrender to God. Any part of your life, be it your spiritual life, be it your economical life, be it your prayer life, surrender kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ili Mungu akupe nguvu, ili Mungu akusaidie, ili neema ya Mungu itembee pamoja na wewe. Bwana asifiwe. You need Jesus. So for you to live, I mean for you to reach the level that God intends in your life. Hallelujah. Ikasema huendelea toka nguvu hata nguvu. Huyo ni mtu ambaye anatoa nguvu zake kwa Bwana, kwamba nguvu hizo haziishi, nguvu zake zinazidisha siku baada nyingine, maana ametegemea Mungu. Haleluya. Huzidisha siku baada nyingine, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa huko katika mahali ambako umekwama, hujui uende mbele ama urudi nyuma. Unatamani Mungu, unatamani kuona rehema za Mungu. Biblia inatuambia mtafute Mungu, naye atakupa nguvu, naye atakusaidia, naye atakushika na atakuwezesha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.